Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
WaziriMkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa wahakikishe halmashauri zote nchini zinatumia vizuri mashine na mifumo iliyowekwa katika ukusanyaji wa mapato.
Mkiwa pamoja na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni lazima tuwe na orodha ya fedha inayoingia ndani ya mkoa wako kwenda kwenye wilaya zako, na ni lazima tuhakikishe fedha ile iliyoletwa kama imeenda moja kwa moja kwenye eneo la ujenzi wa mradi, kama imefika kwanza kwenye halmashauri au imeanza kufika kwa rasi ili rasi aweze kupeleka kwenye halmashauri. Hizi lazima zijulikane.
Aidha, amewataka wakuu wa mikoa wasimamie suala la uadilifu kwenye ukusanyaji wa mapato. Ametoa agizo hilo leo wakati akizungumza na viongozi hao katika kikao alichokiendesha kwa njia ya video tokea ofisini kwake jijini Dodoma.
Hizi fedha zote zinao wajibu wa kutekeleza miradi, na miradi hii ikisharatibiwa lazima tuisimamie. Kwa swala la usimamizi wa miradi ni muhimu sana. Ofisi ya Rais TAMISEMI inajitahidi sana kupeleka taarifa mikoani na wilayani kwa miradi ambayo inapelekewa fedha kutoka serikali kuu. Naposema serikali kuu maana yake kutoka wizarani. TAMISEMI wanaainisha vizuri sana, taarifa zao ziko wazi mno. Sekta ya elimu, fedha ipi inakwenda wapi na ni kiasi gani? Kwenye sekta za afya, kilimo na sekta nyingine zote. Lakini ziko fedha zinatoka kwenye wizara husika moja kwa moja, nazo pia zinakuja kwenye mikoa na kwenye wilaya.
Hii ni Alama Online TV. Ulikuwa na mimi David Mwaipaja. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana Alama Online TV, Instagram, TikTok pamoja na Twitter.